Nipo station, nipo na ndugu yangu Habibu hapa, nimekuja kupata komenti yake baada ya jana wenzake kufanya kikao kizito cha kumtimua mwenyekiti wao na akiomba jiuzuru, sio mwingine mwenyekiti Murtaza Mangungu. Yeye Habibu sijajua ana komenti gani kuhusiana na kile kitu ambacho jana wenzake walifanya. Habibu, kwema?
Kwema, vipi hali ndugu yangu?
Mungu anasaidia.
Safi tu kabisa, tupo pamoja.
Mbona kinyonge sana?
Hamna kinyonge. Salamu siku zote unavyosalimiwa na muungwana mwenzio lazima uitikie kwa upole, ndio kinywa cha salamu kinachohitajika.
Naam. Habibu bwana, jana watu wamefanya kikao na wamesema kwamba hawahitaji kumwona Mangungu akiendelea na ile ngazi. Moja, amekosa uweledi na kutimiza majukumu yake kama vile wanasimba ambavyo wanatamani. Kwako wewe pia natamani kusikia unawaunga mkono ndugu zako au wewe utakuwa uko tofauti kidogo?
Ujue ukeleketo wa mpira ni tofauti na mtu ukaji wa mtaani, hata kama mtu utagombana vitu tofauti. Mpira manake ni tasii, ni kitu kenye maumivu ndani ya nafsi yako katika dakika 90 zinavyokwisha.
Ndio.
Mangungu kiongozi wa klabu ya Simba, kitu kimoja kinachomshusha thamani yeye mwenyewe kwanza, anashindwa kujielewa. Katika mechi za kimataifa mbona alifanya nguvu zaidi sana na tuliona kabisa tathmini yake anayekwenda ni mzuri zaidi. Sasa kwa nini ligi ya ndani hapa anashindwa kutumia nguvu kama tulivyofanya mechi za kimataifa? Naelewa bwana. Wewe mtu tunafungwa mara 5 katika ligi hii hapa kwetu sisi, na mwenyewe mtu unaonekana kabisa wewe mwenyewe unaisimamia. Je, kuna udhaifu gani kwako unashindwa kabisa kuendeleza, au kuna kitu gani unashindwa kukaa na wenzie? Ilibidi sio Mangungu peke yake, kuanzia yeye Try Again, wale wote katika taasisi walikopo nao pamoja, wale wote itakiwa wale wote watoke, kama watu pale kukaa wakae mbadala watu wenginewe.
Kiufupi management ya Simba inahitaji mabadiliko.
Management yote ya Simba wale wote watakiwa pale watoke, wachaguliwe wenginewe. Kila Dr. Mo kuna vitu vingine wakae, wasikae pale kamaonyesha kidole mtu mmoja. Taasisi ya Simba wale wote kutoka pale wote wang'oke.
Ndio.
Unaelewa bwana? Wale wote watimuliwe pale, ianze moja ichaguliwe. Na mkutano mkuu tunavyokwenda kukaa safari hii, wakae hilo swala walipitishe hivyo vitu, wasikae pale kumuonesha kidole mtu mmoja kati tupo msikitini unaonesha shahadu hakuna. Watazamake wale wote kama hapo katika sekta yao hapo watu watano wote watimuliwe, wachukue wengine pale waekwe. Huu mkutano mkuu watu walivyokwenda kule wasiende kule wakadanganyika na nyama zile, kula chakula kitu gani, masuala yale yaache. Tunavyokwenda sasa hivi, tunavyokuja tena sasa hivi mkutano mkuu kuisha, tunataka pale sura ziwe tofauti na vitu vya kwanza na usajili vile vile uwe mzuri.
Okay. Na usajili vile vile uwe mzuri. Kwa hiyo mmekubali kwenda kikao ni mwezi wa pili kwa mujibu wa sheria na katiba ilivyopangwa. Mkutano mkuu wa wanachama wa Simba ni mwezi wa pili. Kwa hiyo mtakubali kuingia ianze ligi akiwemo mwenyekiti Murtaza Mangungu mpaka ifikapo mwezi wa pili.
Ipo dharura. Unajua kama jambo linatokea na keleketwa na wanachama, ipo dharura kumwita pale ukafanya mkutano wa dharura na iko kitu ikakaa kabla mashindano hayajaanza, kabla hujakwenda katika Simba Day, nani Simba Day, lazima vitu kwanza tukae mkutano wa kuelewa taasisi yetu sisi ya Simba, je, kuna kitu gani tukosa nacho pale, wakae wamueleze, kama inawezekana achie ngazi, wamchagulie mtu mapema kabla ligi haijaanza, sababu tusikae na kitu kila siku tutakuwa na maumivu.
Ndio. Okay.
Yeye Mangungu anajisikia la sababu anaingia kwenye gari lake anatoka anapita tu.
Okay.
Unaelewa bwana? Wale wenzio wanakwenda kukutana nao, ndio kukutana naye pale katika mahoteli usubuhi pale wanakunywa chai wanacheka pamoja. Lakini wenye maumivu sisi haswa zaidi tunaipanda kwenye maladala, tunatembea kwa miguu, ndo zaidi tunaumizwa zaidi vichwa kuliko yeye.
Okay. Kwa hiyo sasa kipi kifanyike kwa Murtaza Mangungu? Muendelee hivi hivi au unaungana na kauli ya Tundamani anaosema kwamba anaandaa utaratibu na process ili mradi kuandamana Mangungu aweze kuondoka kwenye kile kiti?
Mangungu kwa jinsi ulivyo Simba uliongoza, kama umaarufu ushaupata na utaratibu wote utakuwa ni mwanachama kama kawaida, waachie wenzio. Kilichobakia wamalizie, si paka umalizie muhula wote kwa taasisi watu wa kuchagua, swala hilo hakuna.
Ndio.
Toka kwa mazuri yako, wenzio vivyo watakupokea tena kwa uzuri. Lakini usilazimishe paka ukatoka mtu kwa mbinde, swala hilo sio sheria. Pale si kwako. Hiyo ni klabu ya wanachama na kila mtu akitoka pata kuja mgea atashika.
Mbona katoka mzee dalali pale wenzie watu tunampigia kelele pale katoka. Mbona mzee pale kakaa na watu wanamuita tena? Ndio taswira mzuri ya kibinadamu. Ukiona swali fulani ulikosea na wanachama wengi zaidi la kuzungumzia, achia ngazi, wengine waje pale watawale.
Unataka kusema kwamba Mangungu ajiuzulu yeye mwenyewe bila watu kutumia nguvu na sheria kali?
Ndio ilivyo, inakuwa ni vizuri sana kwa muungwana.
Okay.
Kwa muungwana mwenye kujielewa na mtu mwenye kujivunjia na kujiwekea heshima yake. Hachie utaratibu tu kwa swala kama hili, sababu ilishamshinda hawezi.
Okay, ni.
Sababu yeye mwenyewe aliahidi kama mimi nitavokopo pale utawala ule tena kunyanyaswa kwa tusio na kuisha, lakini zaidi ndo nazidi kwake yeye.
Tena imekuwa too much.
Inakuwa too much. Waza ilikopo kama marehemu ilikopo kama Nspopo bado ipo hai, wazani ile kikashakaa saizi. Ashatoka. Henza Nspopo tupo pale sasa tupate shida. Lakini anashindwa kukaa utawala kwa Transpopo yupo naye alikuwepo, kwa nini anashindwa kutumia miguu aliyotembea nayo mwenzie yule?
Okay.
Lakini yeye sasa hayupo. Yeye zaidi ndo anakuwa zaidi dhaifu. Mimi sikiona anachokifanya.
Tumesikia kamati ya usajili imevunjwa pamoja na mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi Mo Dewji amesema ataiunda kamati yake mwenyewe ya usajili ambayo itakuwa nzuri. Tumeona nyota kadhaa wakiaga wenyewe bila Simba kuonyesha kwamba huyu kaondoka, ikiwemo Valentin Nouma, Edwin Balua ambaye ameondoka kwa mkopo, lakini pia Kevin Kijili akiondoka pia naye, lakini Fabrice Luamba Ngoma, Shemaron, tetesi nyingi sana zinasemekana, lakini Leonel Ateba pamoja na Dese Mukwala wapo katika process nao pia kuondoka. Hii itakuwa ni Simba kila siku inakuwa inasajili na kuachia wachezaji ndani ya msimu mmoja, au ni nini kifanyike? Au ndo vile vile tunarudi?
Ndio hiki ninachokisema mimi kabla Simba Day ilitakiwa watu wakae kikao tujue usajili wao, je, wanafanya nani? Nani na nani wanakuja pale na kitu gani? Sababu kama udhaifu tuliouona katika ligi tunacheza, tuniona pale kuna watu wanatakiwa pale wasajiliwe wenginewe. Sasa je, kama kocha tunaye, kocha udhaifu kauona, uamsikilize kocha mahitaji yake anaitaka. Wachezaji kama wale wanatoka, watu wanayekuja washinde wale. Kwa hiyo wazuri zaidi kuliko wale. Sasa kocha zaidi wamsikilize. Sasa situmie maguvu ya utawala wao jinsi ilivyo, hakuna. Hivi vitu wanatakiwa sasa hivi wafanye kitu kionekane. Wenzetu wanasajili.
Na dirisha limefunguliwa na siku zinakimbia.
Sasa na dirisha lishafunguliwa sasa na siku zipo karibu, kila siku unavolala unavoamka na siku zinakwenda. Sasa tusichukulie udhaifu wao baadaye akatuletea madudu, sisi hatutahitaji.
Wakina sawa dogo, wakina Pao Malijo.
Naelewa bwana? Ile swala sisi hatutahitaji. Tunataka kitu mtu kijulikane kinachofanyika ni kitu gani.
Ndio. Kitu kijulikane.
Sawa.
Mambo yatakuwa fresh.
Mambo ya fresh, tuchukulie tena ubovu uliokuwa nao kama mara kwanza tukateseka tu.
Neno lako la mwisho kwa mwenyekiti.
Neno langu la mwisho kwa mwenyekiti, kama udhaifu wake anauona kwa mbaya au kama kuna kitu kingine, ajifunze kwa wenzie waliotoka
Ndio.
walifanya nini.
Wewe unaruhusu aendelee tena, unaruhusu aendelee.
Usiogope kuwafuata wenzie. Mimi naomba pale ang'atuka apishe wengineo, aendelee kitu gani?
Okay, angatuke.
Ang'atuka apishe wenzie, wakae pale waendelee, hamna linginewe.
Hamna lingine. Bwana Shabibu, shukrani kwa muda.
Sawa, tupo pamoja.